Ndiyo, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. E bana, utakuwa umefanya poa kweli kweli ukiniita Cisco. Karibu nikujuza kile ambacho nimekuandalia nyakati hizi, lakini kubwa zaidi bwana, hatimaye mwalimu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Mwalimu Benchikha bwana ameondoka nchini kwao. Imezua kidogo taharuki, lakini afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali amezungumza kuondoka kwa mwalimu. Nini hasa ambacho kimechangia mwalimu huyo kuondoka na atarejea baada ya siku ngapi kujiunga na kikosi hicho? Kabla sijazungumza naye David Pasco, moja kwa moja tukamsikiliza Ahmed Ali, afisa habari ama meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Mwalimu wetu mkuu Mwalimu Benchikha ameondoka hii leo kuelekea nyumbani kwao Algeria, ambako anaenda kushiriki kozi ya siku 5 akiwa nchini humo. Maana yake ni kwamba atakosa michezo miwili ya ligi kuu, kwa maana mchezo dhidi ya Coastal Union tarehe 9 ya mwezi huu wa 3 na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate tarehe 12 ya mwezi huu wa 3. Katika kipindi chote hicho ambacho Mwalimu Benchikha ambacho atakuwa hayupo nchini Tanzania, atakuwa hayupo kwenye majukumu yake ya Simba Sports Club, mikoba na majukumu yote amemwachia msaidizi wake namba 1 Bwana Farid, ambaye ni kocha mwenye uzoefu wa muda mrefu na amekuwa msaidizi wa Benchikha kwa muda mrefu na amekuwa msaada muhimu kwa Mwalimu Benchikha kwa muda mrefu. Lakini Mwalimu Farid vile vile ataendelea kusaidiana na Mwalimu Selemani Matola ambao wamekuwa wote tangu walimu hao walipokuja hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo taarifa rasmi tu ni kwamba mwalimu amesafiri na atakuwa nyumbani kwao kwa muda wa siku 5 na siku ya 6 atarejea hapa. Hii maana yake ni kwamba mchezo wa tarehe 15 dhidi ya Mashujaa FC, Mwalimu Benchikha atakuwa kwenye benchi la ufundi akiendelea na majukumu.
Hakika umepata kusikia mengi kwelikweli na mazuri kutoka kwake Ahmed Ali akizungumza. Mwalimu Benchikha bwana ameondoka kwenda kusoma tena kidogo. Kuna kozi bwana fupi ya siku 5 ambayo amekwenda kuipata kisha atarejea. Maana mengi aliibuka bwana, watu wakajua labda kile kipigo kimemchanganya mwalimu akaamua kumwagika ama ilikuwaje? Shughuli ilikuwa nzito kweli kweli. David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU, friji liko vizuri bwana?
Ndio, liko vizuri, friji liko vizuri sana.
Ushatengeneza compressor au bado lina
Ili compressor limezuiwa kutengeneza, watu wamesema usitengeneze.
usitengeneze?
Pesa zipo lakini wamesema usitengeneze, wamegoma.
Wacha tu, wacha limwage.
Wenye friji lao wamegoma. Limwage, wanasema lina faida sana.
Ndio. Bwana, kuondoka kwa Benchikha kuna mambo yalizuka kidogo.
Yeah.
Data Sport tunakuwa na radha tofauti tofauti. Tunapiga hivi vitu ambavyo watu wanataka, lakini pia kuna nyakati tunapiga zile statistics na mambo mengi mengi, historia. Kwenye historia unakuta kina Godlisten Muro pale wanagonga vizuri kweli kweli.
Mzee wangu Godlisten Muro mwamba kabisa.
Kina Mwamnyanyi kina nani wanagonga, lakini inapokuja issue ya friji kuna story watu wanataka wajue bwana, story imekaaje? Nataka watu bomu liibuke. Mwamba mwenyewe David Pasco anaipiga hiyo. Kuondoka kwa kocha kuna chochote kile ambacho kinaendelea ama ni kawaida tu? Ondoa hofu watu hapa.
Unajua kuna factors tofauti tofauti kuondoka kwa kocha kwa sababu timu sasa hivi ilikuwa kwenye mbilinge mbilinge za kutafuta walau nafasi ya kusogelea ubingwa.
Yes.
Sasa kocha anavyoondoka na timu ikiwa katika hali ya sintofahamu kutokupata matokeo mazuri, pressure inakuwa kubwa sana kwa mashabiki, na hiyo haipingiki kwa sababu mashabiki wanafahamu kocha ndio baba kwenye timu.
Ndio. Ni kweli.
Ni kama tu nyumbani, anapoondoka baba anabaki mama peke yake.
Ndio.
Mara nyingi watoto wanakuwa wanafanya vitu ambavyo sio, kwa sababu mama ni mpole, sio?
Yes. Yes.
Sababu kama hayupo, changamoto zinazotokea ni kwamba hakuna mambo ambayo yanaweza kaenda vizuri kwenye mstari ulionyooka.
Okay.
Yeah.
Ndio. Bwana Mwalimu Benchikha ameondoka kwenye friji sasa huko tunataka tutazame. Umezungumza kwa ujumla kwamba kuondoka kwake lazima pia tafaruku, watu sintofahamu ziendelee pia kuibuliwa baada ya kuondoka, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa klabu hiyo na watu wanaamini yeye ndio ambaye ataipeleka Simba katika nchi ya ahadi. Iko hivyo?
Kabisa.
Kuondoka kwake labda kuna chochote pia kinahusiana na matokeo dhidi ya Tanzania Prisons ama ni kawaida tu?
Hapana, ni timing tu ya yeye kuondoka. Unajua makocha wengi ambao wamesomea Ulaya huwa kuna changamoto kubwa sana.
Ulaya. Okay.
Lazima wapate refresher course ambayo ni inahusiana na CAF, kupata kuongeza, yani kuboresha zile leseni za CAF.
Okay.
So hiyo ipo na tulishawahi kuona kwa makocha wengi sana ambao wamepita pale Simba.
Ndio.
Jana mara baada tu ya matokeo ya Simba kupigwa na Mbangula pale Jamhuri Stadium, kocha aliondoka muda ule ule usiku. Ndio story ilikuwa anzia kwamba Maana kocha ameondoka kwa sababu ya matokeo ama vipi? Unajua mashabiki tena.
Yes.
Friji langu likaanza kupekua, nikabaini kwamba ilikuwa ni muda wake sahihi kuondoka, lakini timing ya matokeo ndio inayopelekea watu kuumiza vichwa kwamba sasa mbona tumefungwa ndo wanaondoka, inakuwaje?
Yeah. Pressure imekuwa kubwa.
Na jana jicho langu lilitazama sana. Unajua ndugu yangu Muro mara nyingi akiwa anachambua yeye anaangalia data na takwimu za dakika 90 pale kwamba nani alifanya vizuri sana pale katikati alikichafua.
Statistics zinasemaje? Historia, saikolojia iko vipi?
Mimi jicho langu linaangalia nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Asilimia kubwa mimi huwaga naangalia nje. Mara baada ya mechi kumalizika, kocha hajasubiri hata wachezaji watoke wapeane mikono, kocha alitangulia moja kwa moja dressing room. Mimi mwenyewe nikasema kuna kitu hapa. Yaani kocha mechi imemalizika tu pia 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 kipenga kile. Mwenye mkuu pia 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 na yeye mwamba huyo kwenye dressing room. Nikasema kocha amekasirishwa na matokeo ama vipi? Baadaye zikapenyezwa. Hii leo tumeipata, watu wameipata mchana, lakini nilipata tangu jana kwamba kocha aliondoka usiku ule ule.
Ndio. Jana, okay.
Na ilikuwa ni muda wake sahihi yeye kusafiri kwa ajili ya kwenda kupata hiyo course ya siku 5 kwa ajili ya inaitwa refresher course ambayo ni inafanyika pale pale Algeria kwao. Sasa kinachotokea ni kitu kimoja.
Yeah.
Kuna effect au effect kama mbili hivi ambazo zinaweza kutokea. Jua Simba wao katika zone mbaya sana kwa sasa. Wameshadondosha jumla, wameachwa gap la pointi 7 na Yanga sasa.
Ndio.
Unajua wangepata jana pointi 3 wangekuwa wamepunguza gap walau pointi 4, ambapo Yanga wangekuwa bado na pressure pale.
Wangekuwa na gap ya point 4. Yes. Yes.
Sasa wamedondosha mbele ya Tanzania Prisons. Wana mechi Singida, Fountain Gate pamoja na Coastal Union, wana mangushi wale.
Ndio.
Sasa kocha huyu mkuu hatakuwepo.
Kwenye hizi mechi ya.
Yes, amekabidhiwa mikoba kocha msaidizi Farid Zemit pamoja na Selemani Matola na benchi la ufundi kina Kadena na wengine. Je, wanaweza wakavaa hivyo viatu vizuri kama ambavyo Benchikha huwa anafanya?
Okay.
Unajua Benchikha ana spirit fulani hivi ya kuwa mkali nje ya uwanja. Ana shout sana. Yaani kwenye demarcation zone yake pale mwamba hajawahi kukaa wala kupoa. Sasa hivi kuna deni lake fulani la barafu analipeleka pale, anakaa chini.
Yeah.
Anaangalia kinachoendelea. Mchezaji akizingua anakuwa karibu kabisa na uwanja, anautazama hivi, sio? Kemu, yani sauti yake inapenya. Na mara nyingi huwa anaizile eka eka na wakumbusha wachezaji majukumu yao kila wakati. Sasa nani ambaye anaweza akafanya kazi kwenye hizo mechi mbili ambazo Simba anazihitaji ili walau kupata pointi 6 zitakazomfanya walau arejeshe kufufua matumaini, kwa sababu Yanga jana ameshangilia sana wakati mechi inaendelea.
Ndio. Za kufufua matumaini. Yes. Ndio.
Ali Kamwe na timu yake walikuwa pale Jangwani, wamefunga litivili kubwa kabisa.
Wanaifuatilia game.
Mbangula anampiga Manula ya kwanza ile, watu hao kuku kishingo. Ya pili hao kuku kishingo. Kwa nini? Wanajua pressure inapungua kwao, sio? Sasa nani ambaye anaweza kavaa viatu vya Benchikha katika hizo mechi mbili kabla Benchikha hajarejea?
Yes. Okay. Ndio.
Na kingine, wachezaji kuna ile mentality. Kocha mkuu akiwepo, mchezaji atapambana, hataki kumlet down kocha wake kwa sababu anajua nikimlet down huyu kocha tapigwa benchi. Na wachezaji wa Simba sasa hivi wana hiyo pressure, unajua hata Chama anapambana kwa sababu anamjua yule kocha, sio?
Yeah.
Sasa hawa wawili wataweza kuhandle zile situations za pale uwanjani na vitu kama hivyo. So hiyo ni changamoto.
Ndio.
Alafu najiuliza maswali mengi sana. Hii inatokea sana kwa Simba hii. Na kwa sababu muda ni mchache sana, pia makocha wanaenda lazima wapate hizo kozi ili mambo yao yaende sawa baadaye, wasije wakapata shida kwenye michuano ya CAF pia.
Yeah.
Sasa je, unaangalia hapo katikati ya kukwepo na muda au hizi kozi zinakuja kutokana na vipindi fulani kwamba kuna tarehe fulani miezi fulani ndio hii kozi itakuwepo, lakini tarehe fulani na tarehe fulani mambo mengine yatakuwa yanaendelea, kwa sababu imewahi kumtokea Didier Gomes da Rosa.
Ndio. Yes.
Nakumbuka ilikuwa ni mechi Simba wanacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walikuwa wanacheza na Jwaneng Galaxy.
Yeah.
If I'm not mistaken. Jwaneng Galaxy anacheza na Simba. Chini Simba ikabidi amtafute kocha haraka sana wa kwenda ku rescue situation, akamchukua Thierry Hitimana kutoka KMC pale. Thierry Hitimana kina Matola. Gomes da Rosa alikuwa juu kwani kule. Ile mechi inapigwa pale, Simba anapata bao la kwanza.
Yeah.
Wanavyoendelea baadaye goli zinarudishwa. Gomes da Rosa anampigia simu Thierry Hitimana bana apelekewe simu, lakini Thierry Hitimana ashiki ile simu. Simba alipoteza ule mchezo. Hiyo ilikuwa ni effect moja kubwa sana kutokana na kutokuwepo kwenye benchi kocha mkuu.
Kocha mkuu.
You understand?
Yes.
Baadaye Simba akapoteza. Baadaye imekuja ikatokea pia kocha mwingine alikuwa ni Robertinho Vieira.
Yeah.
Robertinho alipoingia Simba, Kipindi pre-season inafanyika sasa, wameenda kufanya pre-season yao Uturuki kule, si ndio? Bana Mwamba naye akaenda kwenye kozi ya refresher course, naye akaenda huko kupiga hiyo kozi kwao kule Brazil. Sasa wajiuliza maswali, why haya mambo yanatokea kwa Simba always?
Ndio.
Na effect yake ni kwamba alivyoondoka, alivyoenda kwenye kozi alafu akwepo kwenye kambi, kocha wa kipindi kile wa Simba Robertinho Vieira, wachezaji wengi hawakupata muunganiko sahihi. Timu inarudi kwenye ligi hawakuwa na ule ubora, wanaanza kujitafuta, wanatafuta tena ile rhythm, wakati walishapewa pia muda mzuri kabisa wa kutosha wa nini, wa kambi, wa pre-season.
Okay.
So kwa Simba kukosekana kwenye hizi mechi mbili, kwangu mimi naona ingawa anakutana na timu ambazo hazina ule uzito heavyweight wa kusema kwamba zinaweza zikamsumbua Simba kwa namna yote ile, kwa sababu Singida hali yao ni dhaifu kwa sasa. Coastal walau wako vizuri, wanapambana, lakini amemsimamisha Azam, lakini ukiangalia wako nafasi ya 4 na wao wanaitaka ile nafasi ya 4 sasa hivi, sio?
Yeah, Coastal amemsimamisha Azam FC pia.
Ameshamweka KMC pending pamoja na Singida, ambaki sasa hivi yeye Coastal Union. Kwa hiyo ni mechi tough sana. Sasa kwangu mimi niseme tu kwamba ni kitu kizuri kocha kwenda kuongeza na kujiboresha zaidi, ili baadaye isije katokea changamoto kwenye michuano ya CAF, kwa sababu ni mwezi huu wa tatu huku mwishoni na Simba atakuwa wanacheza sasa mara baada ya draw kupangwa tarehe 12.
Ndio.
Tarehe 12 mwezi huu draw itapangwa. Tunafahamu Simba anakutana na nani, Yanga anakutana na nani. Kwa hiyo atakuwa ameshamaliza mambo yake.
Okay.
Ina faida kwa upande mwingine kwa ajili ya michuano ya CAF.
Ndio. Ni mwamba kweli kweli huyo mzee wa FRIJI BOVU, friji lake aligandishi, lakini leo tumelikosa lile ambalo tulikuwa tunatarajia. Maana wengi messages zikawa nyingi kweli kweli. Sisco, mtafute David Pasco bwana atuambie kuna nini, ama ndio hivyo kocha tumeshampoteza kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini David Pasco anakuambia kwamba friji hakuna bwana, ni mambo tu ya kawaida, na amepata kidogo kufanya ile wanasema historia ama kuizungumza baada ya haya matukio kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nini hasa ambacho kilitokea baada ya makocha waliotangulia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kufananishwa na tukio kama hili ambalo Mwalimu Benchikha sasa anakwenda pia kulitimiza, kuondoka kuongeza kidogo elimu ili kuendana vizuri kweli kweli na matakwa ya CAF. Amezungumza hapa, ilitokea huko nyuma na athari kwenye timu pia zilikuwaje chanya, pamoja na athari zile hasi ambazo zilitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Swali lake moja tu, kwa nini ili jambo linatokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Tutapata majibu, lakini kwa namna gani ni muda na wakati utakuwa ni sahihi kweli kweli. Simba huenda makocha ambao wanawaleta ni makocha wa aina moja, ama wanapopatia elimu ni sehemu moja bwana. Huenda makocha wengi wao wamesomea hapa hapa CAF labda na vitu vyote ameshavimaliza hapa CAF, na ndio maana unaona hizi purukushani za kwenda kusoma labda hazipo, iko hivyo labda David Pasco.
Kabisa, na ni lazima ukipiga mfano umesoma upata leseni yako ya ukocha Ulaya ile Pro License A, lakini hapa lazima uwe na CAF Diploma A. Unaona bana, hizo lazima uzipige za hapa nyumbani.
Ndio.
Ukimaliza hizo unaenda sawa. Juzi tu hapa Abdulhamid Mwalin alikuwa anapiga hiyo kozi pia. Ni kocha wa KMC. Makocha wengi tu walikuwa nao wanaitafuta hiyo. Nafahamu yeye amesoma Ulaya pia Abdulhamid Mwalin. Kwa hiyo kuna makocha wengi ambao lazima wapitie. Hizi ni kozi ndogo ambazo lazima upitie ili uwe na hiyo leseni ya wewe kuweza kuhandle hizo michuano au kuweza kuwepo kwenye listi ya makocha ambao wanaweza wakasimama kwenye benchi pindi ambapo timu zinacheza ligi ya mabingwa au CAF Confederation.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana David Pasco.
Asante sana.
Ndio, tumemaliza hivyo. Hakuna leo friji ambalo limemwaga maji kweli kweli, ni kawaida tu kwa makocha kufanya hivyo, na Benchikha pia ametimiza wajibu wa CAF, na hivyo tunasubiri pia ataikosa michezo miwili ukiwemo mchezo wa Coastal Union wa Gosi wa Kaya kutoka Tanga, lakini pia atarejea hapa na kuendelea kukinoa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Nicholas John, ni mwamba kweli kweli kutoka kwenye milima ya Uluguru. Nikukumbushe tu ya kwamba tulikuwa na David Pasco mzee wa FRIJI BOVU, lakini wacha nikwambie, endelea kuselelea matangazo murua kweli kweli kutoka hapa Data Sports. Hakika unapata kitu jadidi ambacho unaendelea kukienjoy. Mimi na FRIJI BOVU tumemaliza. Kwa heri.